Vyombo vya habari kuhusu uundwaji wa tume mbili za rais kushughulikia malalamiko ya wananchi wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha. Ndugu wanahabari, sisi ni wananchi wa tarafa za Loliondo na Sale katika wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha. Tumewaita hapa leo ili kutoa maoni yetu juu ya uundwaji wa tume mbili za rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan zilizotangazwa tarehe 23 Disemba 2024. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa mnamo tarehe 1 Disemba 2024 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokutana na wawakilishi wa wananchi wanaoishi katika tarafa za Ngorongoro, Loliondo na Sale, alitangaza uamuzi wa kuunda tume mbili, ambapo tume ya kwanza itafanya tathmini kuhusu masuala ya ardhi yaliyolalamikiwa na wakazi wa wilaya ya Ngorongoro na tume ya pili itaangalia utekelezaji wa zoezi la uhamiaji wa hiari kutoka eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Ndugu wanahabari, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa uamuzi wake na busara na nia za dhati kushughulikia changamoto zetu zinazotukumba kwa muda mrefu sasa katika wilaya ya Ngorongoro, hasa tukitambua kwamba ana majukumu mengi ya kitaifa. Ndugu wanahabari, baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na kuzungumza naye juu ya matatizo yetu, aliahidi kuunda tume mbili za kuchunguza migogoro ya ardhi na zoezi la uhamiaji eneo la tarafa ya Ngorongoro, ambapo tulifarijika sana na kupata matumaini mapya juu ya suluhisho la changamoto zetu, ikiwa ni pamoja na mgogoro wa ardhi katika eneo lenye kilomita za mraba 1502 tarafa za Loliondo na Sale wilaya ya Ngorongoro. Ndugu wanahabari, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kutimiza ahadi yake ya kuunda tume hizo mbili baada ya siku 22 ambapo tume hizo zilitangazwa tarehe 23 Disemba 2024. Ndugu wanahabari, pamoja na pongezi hizo kwa Mheshimiwa Rais, ni sisi wananchi wa tarafa za Loliondo na Sale tumesikitishwa na kushtushwa na mambo yafuatayo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari juu ya uundwaji wa tume mbili tarehe 23 Disemba 2024 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, eneo lenye mgogoro la kilomita za mraba 1502 lililoko kwenye vijiji 14 za tarafa za Loliondo na Sale iliyodumu kwa miaka 32 halijatajwa kwa namna yoyote kama eneo la uchunguzi wa tume hiyo. Taarifa hiyo pia imewataja wajumbe wapatao 9 wa tume, ambapo wawili ni wawakilishi wa jamii na wanaotokea tarafa ya Ngorongoro NCA, tarafa za Loliondo na Sale kutoka kwa wawakilishi wa jamii katika tume hiyo. Inaashiria kuwa tume hiyo itachunguza migogoro katika eneo la tarafa ya Ngorongoro na kuacha mgogoro sugu wa eneo lenye kilomita za mraba 1502 lililodumu kwa miaka 32 na iliyosababisha madhara makubwa katika jamii hiyo waishio katika tarafa hizo mbili. Kutokana na changamoto hizo, tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania mambo yafuatayo: kujumuisha eneo lenye mgogoro la tarafa za Loliondo na Sale kwenye maeneo yatakayochunguzwa na tume ya kutathmini kuhusu mgogoro ya ardhi. 2. Kuongezwa kwa wawakilishi wa jamii kutoka tarafa za Loliondo na Sale kwenye tume ili kuboresha upatikanaji wa taarifa sahihi na ushirikishwaji wa wananchi. 3. Tunashauri pia wawakilishi wa jamii wawe ni watu wenye uzoefu katika masuala ya utafiti na uandishi, ikiwa ni pamoja na uwiano wa wataalamu wawakilishi wa jamii. Hitimisho. Sisi wananchi wa tarafa za Loliondo na Sale tuna imani kubwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na nia njema na dhati katika utatuzi wa migogoro ya ardhi nchini, ikiwa ni pamoja na mgogoro huu sugu wa Loliondo iliyodumu kwa miaka mingi. Ikumbukwe kuwa mgogoro huu umesababisha madhara makubwa kwa wananchi waishio katika tarafa hizo, ikiwa ni pamoja na umaskini mkubwa. Imetolewa leo tarehe 26 mwezi wa 12 2024. Wananchi wa tarafa za Loliondo na Sale wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha.
Ore toonkarn ainei naa kaaji Mekukori, nara enenkang' Ole Kanchuel, amanya idialo e Soisambu orkijiji le Kirtalo, nara entomononi naishirita tenewueji. Ore aishirita tenewueji naa kagira ajoki orais ang' ng'ura orkiyioi lang' amu inosa yiok osina oleng'. Naa ore oshi ninche olosho lormaasai naa nkishu imbenkii ang', mikiata yiok ai wueji niking'orita. Ore nkera ang' Naa nkishu ake kisumie, mikiata mbenkin. Ore ilayiok lang eishari aapuo noo Kisumu. Ore ilayiok lang eritai, keponunui ake nikimbung'i aajoki etua olayioni lino eritai epuoitoi aaku ninche ilarripok oorripito sapukin le Kisumu. Neponunui aibung' iyiook naa ninche duo iyiook king'orita piisum inkera dorropu onkadoru. Nikiponunui aajoki etua olayioni lino. Nitu duake enkirragata kake tenkaraki osina lemeeta osero onyaita nkishu ang', nimikikure kiata nkishu. Ore ilewa lang' tenetumi taata.